Haleluya. Bwana asifiwe mahali pote unanisikiza na unanitazama. Jina la Bwana Yesu lizidi kuinuliwa siku zote za maisha yetu. Today being the fifth day of January, we are continuing with our devotion. Our title for today's devotion is Where Sin Abounds. Where Sin Abounds. So welcome to day 5 of IAM Rhema Auditorium Daily Devotions. We continue with Grace 2026. More grace to you, where Rhema is sufficient, or rather, where grace is sufficient, struggle is unnecessary. Jesus does not discriminate. He gives grace abundantly. So where grace flows, even nature cooperates. One word is enough. So wherever you are joining from, come as you are. Align with grace and let God do what only grace can do. So let us begin today with our Rhema. Our Rhema comes from the book of Romans 5:20. Romans 5:20, and it says, "But where sin abounded, grace abounded much more." I will repeat. But where sin abounded, grace abounded much more. I want you to internalize this verse. Just think about it. Where sin abounded, grace abounded much more. First thing, it is past tense. This is something that happened. And because it happened, grace was given to us much more than the sin that was. So despite every situation, there is much grace for every situation. And that grace is more than us missing the mark. So hakuna hali iliyo kubwa kuliko neema ya Mungu. Pale ambapo dhambi ilionekana kuwa nyingi, neema ilizidi. Leo najikumbusha, makosa ya jana hayataamua safari ya kesho. Makosa ya jana hayataamua safari ya kesho. Put that in caps, underlined and in italics if it's possible. Kwamba makosa ya jana hayataamua safari ya kesho. Grace is louder than failure. Neema inazidi lawama. This is such an intense verse that is speaking to me, and I want to believe it is speaking to you. Hili ni neno ambalo lina uzito. Natumai ya kwamba linanena na wewe jinsi linanena na mimi. Kwamba There is nothing greater than the grace of our God. Hakuna hali iliyo kubwa kuliko neema ya Mungu. Where there was sin, not just sin, but much more sin, then grace abounded much more. It is a reminder that today's mistakes are not going to decide our salvation journey, because our grace speaks louder than our mistakes. The grace that is upon us is much more, not only louder, but has abounded much more than any situation under the sun. So we pray, and I pray, that let grace supersedes any blame or any other thing that can be brought before you or before your master. Neno la leo ni kwamba wakati unajiandaa kwenda kwa shughuli zako za kila siku, wacha neema ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa juu ya maisha yako. Neema ya Mwenyezi Mungu ikuongoze kwa siku ya leo, na utambue ya kwamba licha ya dhambi zako, licha ya makosa yako, licha ya yote ambayo umetenda, neema ya Mungu ipo na itazidi kuwa juu ya maisha yako. Si kwamba ni kibali ya wewe kutenda dhambi, bali ni hakikisho kwamba alikutambua kabla ujitambue. Ni hakikisho kwamba safari hii ambayo uliamua kuchukua, safari hii ambayo unatembea na Mwokozi Yesu Kristo, safari hii ijapo ni ya kumtukuza, bali ni safari yako mwenyewe. Ni uamuzi ambayo ulichukua, uamuzi ambaye yeye alisema kwamba ashakupa chochote kile unahitaji. It's only you to walk into the grace through faith. So wacha siku ya leo iweze kuwa hakikisho ndani ya maisha yako, iweze kuwa hakikisho ndani ya maisha yetu kwamba sisi ni binadamu, na licha ya hiyo makosa hutendeka, lakini neema ambayo iko juu ya maisha yako ni zaidi. Wakati wote una uhuru na uko na uwezo na mamlaka ya kurudi kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu na ukaendelea na safari yako. Kwamba the grace is not a license to sin. Neema si kibali cha kutenda dhambi, lakini dhambi hutendeka kisha tunakuwa na kujirudia. So jua tu ya kwamba si tu kama wewe ni Mkristo, bali mtu yeyote yule, binadamu yeyote yule ana uwezo wa kuitisha neema hii, lakini kuna procedure kwamba lazima kwanza ukiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, kisha ukianza kutembea chini ya neema hii, ukianza kutembea kwa wokovu, basi neema inakuwa juu yako, neema kubwa na yenye utele. Unajua ya kwamba uko na cover, spiritual cover over your life. So it is an open invitation kwa kila mmoja kwamba Yesu anatosha, kwamba ana uwezo wa kukuhifadhi, kwamba njoo usemezane naye. Na kama kawaida nitakukumbusha kwamba mimi niko hapa, mimi niko tayari kutembea na wewe safari hii. Ikiwa ni mara ya kwanza wewe kukiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, wasiliana nami. Reach me in my inbox, nitumie ujumbe katika mtandao wowote ambao utakutana na ujumbe huu. Nami ni mwepesi wa kujibu, nami ni mwepesi wa kueleza. Tutatembea safari hii, maana ninatambua siko hapa kwa wale ambayo wanajihisi wana uwezo, bali niko hapa kwa wale ambao wanahisi wanahitaji uongozo kwa njia moja ama nyingine. My name is Agri Ogendo and I am the chaplain and life coach here at IAM Rhema Auditorium, a digital chapel. So feel free, reach me, hit my inbox, engage wherever you feel, and I will be able to guide you as the Spirit leads me. It is my joy and a privilege to speak to you, and I trust God that I will see you tomorrow at the same time on this and any other platform to share our daily devotion. I say more grace to you in Jesus' name. Barikiwa, kuwa na siku njema. Wacha Mungu atulinde na atuhifadhi. Tukutane kesho ili tuendelee na safari hii yetu ya siku 31 ya neema. Kwa hayo mengi na machache, have a good day, have a blessed day. See you tomorrow by His grace. Amen and bye for now.